Kwa majina naitwa Hamisi Yahaya Kashilila, ni meneja wa kampuni ya Geita Millennium Star Company Limited, ambayo ni kampuni imepata zabuni miongoni mwa kampuni 8 nchi nzima kwa ajili ya kusupply majiko ya nishati safi kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo Geita Millennium Star Company Limited inafanya kazi kwa ubia na taasisi ya serikali ambayo ni REA, wakala wa umeme vijijini. Tuna mradi wa nishati ya majiko safi ya kupikia na mimi nimejikita zaidi katika majiko banifu yanayotumia mkaa wa aina zote. Sasa kwa kifupi sana ni vizuri nikalielezea jiko ili mtu ajue akilipata jiko atakuwa na jiko la aina gani. Jiko hilo ni jiko lenye mfano hili hapa ambalo limetengenezwa, linaitwa Millennium Jiko. Ni jiko ambalo linatumia mkaa wa aina zote. Mkaa wa aina zote kwa maana gani? Kwanza tuna lengo la kupunguza matumizi ya mkaa wa kawaida kwa sababu yanaharibu mazingira. Kwa hiyo tunatumia mkaa ambao ni wa makaa ya mawe, mkaa ambao unatokana na takataka, tunaita mkaa mbadala. Lakini pia kwa kuwa supply ya mkaa huo vijijini ni ndogo, mwananchi anaruhusiwa kutumia mkaa wa kawaida. Akitumia mkaa wa kawaida, faida gani atakazozipata? Faida ya kwanza kubwa, atapata faida ya kiafya. Mkaa unazalisha sumu aina ya carbon monoxide. Majiko ya kawaida hayana teknolojia ya kupunguza ukali wa hilo sumu, lakini kwa majiko haya, lakini pia jiko hili thamani yake ya kuuzwa ni shilingi 41,300. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaona Watanzania wanaotumia mkaa ambao wengi wako kijijini hawana uwezo wa kuafford hiyo gharama, akaona hapana, isiwe shida, akaamua kuweka fedha zake 85% kwenye hiyo gharama. Kwa hiyo ukichukua 85% ya 41,300 unajikuta Mtanzania atapata jiko kwa shilingi 6,200 tu. Kwa hiyo ukiwa na namba yako ya NIDA ukaweza kupata jiko hili, utalipata kwa gharama ndogo sana ya shilingi 6,200.
Naitwa Mabula Fatuma, ni mkazi wa Kasamwa, lakini nimetembelea kwenye maonyesho. Faida kwa sababu hii jiko nimeiona inatumia mkaa kidogo, kwa sababu na ina udongo pale chini, unaweza kuchemka na penyewe unaweza ukatumia chakula kikaiva haraka.
Kwa majina anaitwa Damali Charles, nimetokea mkoa wa Mwanza, nimekuja kwenye maonesho ya dhahabu. Nimevutiwa na haya majiko, ni mazuri sababu yanabana matumizi ya mkaa. Kwa hiyo ndo kilichonivutia, ndio maana nimekuja kwenye haya majiko. Ni mazuri, yanabana matumizi na hayana bei.